Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru sana kwa fursa hii. Naomba kwanza niweke kumbukumbu sahihi kwamba ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi 294 bilioni 162 milioni na 71 elfu kupitia fungu namba 43, fungu namba 5 na fungu namba 24 kama ilivyoainishwa katika hotuba ya bajeti ambayo tuliwasilisha mbele yako. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa wabunge wote kwa mchango wao mingi sana. Tumepata wabunge 87 waliochangia katika hotuba hii. Kati yao tumepata vile vile michango kwa maandishi ya wabunge 9. Napenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba kila lililozungumzwa na tuliloletewa tutalitafakari kwa kina, tutalizingatia na pale linapowezekana tutalitekeleza. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mchango wenu. Naomba nitoe shukrani yako ya kudumu Mheshimiwa Spika ya Kilimo, Mifugo na Maji chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Ishengoma na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Almas Maige na wajumbe wote. Kwa kweli tumefanya nao kazi kwa pamoja, na nitatoa mfano mmoja tu. Hivi mnavyoona dodoso la umwagiliaji, wakati tumepeleka taarifa yetu ya umwagiliaji kwenye kamati, ndio baadhi ya wabunge wakatuambia, hapa mbona tunaona kilichoelezwa hapa si nchi nzima, lakini basi hapa katikati mara nzige mara misiba na kadhalika, lakini tutaanza safari baada ya bunge, na naomba waheshimiwa wabunge, naombeni mjaze haya madodoso, tutafanyia kazi kwa sababu tunahitaji kuwasikiliza. Kwa hiyo tulianza kuyasikia yale kwenye kamati na tutafanyia kazi. Kwa namna pekee Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Hussein Bashe, naibu waziri wa wizara yetu. Jua Mheshimiwa anasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi au bebe. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa Mnyamwezi kama naibu. Tunafanya kazi vizuri kwa ushirikiano, ni mbunifu na kadiri ninavyojua Bashe hajachange. Tulikuwa tunamsikia bungeni hapa akiongea. Sasa hivi nafasi aliyoko, mengine alikuwa anaongea anafanyia kazi huku. Sio kila kitu anaweza kakisema kabla hakijakamilika. Na hakikisha kwamba Bashe ni yule yule, ana moto ule ule na ubunifu ule ule. Namshukuru sana na kumpongeza kwa kufanya naye kazi. Napenda sana kutoa shukrani kwa Katibu Mkuu Andrew Masawe, Naibu Katibu Mkuu Profesa Tumbo, watumishi wote wa wizara na taasisi. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Na mimi nasema tu kama kuna matatizo, matatizo ni kwa waziri. Kwa sababu tunachowaambia wanafanya. Ukiona hakijaenda vizuri labda hatujawaambia. Kwa lawama anabeba waziri wa kilimo. Wana roho nzuri sana. Mambo yakiharibika labda waziri atakuwa ndio mwenye roho mbaya. Sasa Mheshimiwa Spika, kilimo, na hili ni muhimu sana. Lipo ASDP, ilani ya chama, lipo kila document, na hili lazima tulikumbuke. Tatizo la kilimo ni tija ndogo, na Mheshimiwa Bashiri ameeleza vizuri sana na waheshimiwa wabunge wengi sana hapa, na nitalifafanua kidogo kwa sababu mikakati tuliyoichukua kwa bajeti ile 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 haijaongezeka, na nitawaeleza tumefanya nini kuhakikisha kwamba tunashughulika na swala la tija ndogo. Ni muhimu sana, na sisi tunajitahidi tusishindwe, kwa sababu tunachojaribu kukifanya tukishindwa, pengine nguvu ya kujaribu kukifanya itapotea. Ngoja nianze kwa aggregate data. Ukiangalia pato la taifa tunaona kwamba kilimo kinachangia, kilimo kwa ujumla wake, maana kina mifugo na kila kitu, kinachangia asilimia 26 point something, kwa sababu kilimo cha mazao tu ni takriban asilimia 18. Lakini watu walioajiriwa kwenye kilimo ni takriban asilimia 58. Maana yake ni nini? Moja, maana yake ni kwamba pato la taifa ambayo ni uzalishaji wetu takriban theluthi mbili inazalisha theluthi moja tu. Maana yake uzalishaji ni mdogo sana kwa mtu mmoja mmoja, tija ni ndogo sana. Maana ya pili, umaskini ni mkubwa kwenye kilimo. Maana ya tatu, mgawanyo wa mapato ni mbaya. Maana yake ni kwamba pato la taifa ndio keki tunayokula. Inapokuwa wakulima ambao ni theluthi mbili ya watu wote wanakula theluthi moja tu ya pato la taifa, anayekula theluthi mbili ni nani? Kwa huo ni mgawanyo mbaya wa mapato. Na yote hayo ni kielelezo kwamba tija ni ndogo. Na Mheshimiwa Rais alivyohutubia bunge lako tukufu hapa alizungumzia cha kwanza, tatizo kubwa ni tija.
Na kama hatuchukui hatua za kunyanyua tija, hatua nyingine sio sexy, lakini lazima zichukuliwe ili tuweze kusonga mbele. Hiyo ni aggregate data. Hebu tuende kwa zao moja moja. Kabla hatujaangalia pale, niwasomee hapa. Pamba. Nadhani kuna waheshimiwa walizungumza hapa. Sisi tunapolima kwenye ekari moja pamba tunapata kilo 200, 300, 350 kwa ekari moja. West Africa kuna nchi zinapata kilo 1000 kwenye ekari moja. Kwa hata tukizungumza masoko hapa, tutazungumza masoko sana. Lakini tija ikiwa ndogo, unaenda kushindana kwenye soko la dunia na mtu ambaye kwenye ekari moja anapata kilo 1000, alafu sisi tunapata ekari moja kilo 200, 250. Na ndio maana nitaeleza hatua ambazo tunazichukua tena kwa undani zaidi, Mheshimiwa Spika. Hatuwezi kusogea. Hebu tuchukue michikichi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu anatusaidia sana kwenye hilo. Sasa hivi tuna matatizo ya mafuta ya kula. Wanasema michikichi ilitoka Kigoma. Sisi kwenye hekta moja ya michikichi tunapata mafuta ya mawese tani 0.6, 1.6, 1.6. Lakini huko tunakonunua mafuta ya mawese sasa hivi kwenye hekta moja wanapata mpaka tani 10 za mafuta. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza masoko sana na tutayazungumza. Kwa kipaumbele cha kwanza kitakuwa nini? Kwa hiyo soko la mafuta lipo hapa nchini. Siku zote tunatumia mafuta hapa. Hatujaacha kutumia mafuta. Shida iko wapi? Sio kwamba tu kila mara likiwepo soko basi uzalishaji unakwenda. Soko la mafuta halijawahi kuondoka. Lakini uzalishaji ndio huo. Hatuwezi kushindana. Tumeongeza import duty kwenye mafuta. Wanasema bora kuleta refined oil. Sasa import duty unaiongeza pale, wananunua mafuta refined unaleta hapa unauza, kwa sababu kwenye hekta moja wanapata almost tani 10 ya mafuta. Hilo tatizo tusipolitatua hatuendi popote. Hatuendi popote. Na chukua kitu kingine. Hapa juzi, Mheshimiwa Spika, nilienda Kongwa. Nilienda mchana kidogo. Nimeangalia mtama. Sijui kama picha iko hapo. Niliona mtama, huwezi kuamini. Kwa utafiti wetu tu tumegundua mtama aina ya masia, ambao kwa mkulima sasa hivi kwa hekta moja mtama anapata tani 0.9 akilima vizuri. 0.9 kwa mbegu mpya tuliyoipata kwa utafiti wetu sisi. Hekta moja unapata tani 3 mpaka tani 3.8. Kwa hiyo ukiingia kwenye soko uzalishaji wako tija ni ndogo, utahangaika kweli kweli. Kama wenzako tija ni nzuri. Na sisi mpango wa maendeleo ya miaka 5 tumesema ni kujenga uchumi shindani. Maana yake kuzalisha kwa gharama ndogo ili uweze kuuza. Sasa naweza katoa mfano mmoja hadi mwingine hadi mwingine, Mheshimiwa Spika. Lakini hili swala la tija ndio kubwa katika kilimo. Tusipolitatua tutaendelea kuzungumza kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni oxygen, tutalizungumza hilo, lakini ufumbuzi uko hapo. Sasa tunafanya nini? Kwanza kwenye tija, Mheshimiwa Spika, na hiki ni vizuri tukiseme, tunapotaka kujenga uchumi wa viwanda hapa nchini, kwa kweli tunataka malighafi iwe ni bei ndogo. Maana yake ni kwamba tunataka tuweze kupata mazao kwa bei ndogo, lakini tunataka mkulima apate fedha nyingi, na njia pekee unaweza kutimiza hilo ni kuwa na tija kubwa. Huyu mkulima wa pamba tunataka kuanzisha textile industry, tungependa aweze kuzalisha kilo 1000 kwa ekari moja, ili hata kama bei imeshuka, ili mwenye textile anunue pamba kwa bei nzuri, bado kipato cha mkulima kiongezeke. Na hata mishahara, sisi kilimo tunaweza tukaongeza mshahara, tunaita mshahara halisi, real wage. Tunaongezaje? Bei ya chakula ikishuka, kwa kipato chako hicho hicho unaweza ukala na kununua vitu vingi zaidi kuliko kabla bei ya chakula haijashuka. Walio industrialize wote walihakikisha bei ya chakula ndani ya nchi inashuka. Tunafanyaje? Tija kwa njia zote hizo mbili, two pathways to industrialization. The cost of raw material that we use in the country should go down. The price of food should go down. Lakini challenge yetu vile vile tunataka Kipato cha mkulima kiongezeke. Jibu lake tija. Sasa tunafanya nini? Kipaumbele cha kwanza, utafiti. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alivyotoa hotuba hapa alizungumzia hicho hicho, na niwaeleze ni kwa nini. Nimeeleza hapa kilimo cha mtama. Hapo Kongwa nawaalika mkaangalie, kuna mashamba yako side by side, kilimo ambacho ni tradition na kilimo kinachotumia utafiti, agronomy nzuri na mbegu nzuri. Unaona kwa macho, huna haja ya kuambiwa. Mihogo, tunapata soko sasa hivi la mihogo China, lakini tuna mbegu pale Kibaha tumegundua inaweza sasa hivi kwa hekta moja kupata kuanzia tani 22 mpaka tani 50, na huwezi kudanganya, ule muhogo ukiushika unauona. Sasa hivi tunapata tani 3, tukienda sana tani 8. Kwa hiyo unashangaa soko linafunguka, soko lipo, tunashindwa kulishika kwa sababu ya tija ndogo. Kwa hiyo utafiti, Mheshimiwa Spika, ni kipaumbele cha kwanza na kitasaidia hata kwenye soko. Hata kwenye soko, kwa sababu ni swala la ushindani tu. Hapa unasikia kuna nchi moja tulipata matatizo mpakani, unasikia minong'ono wamenunua labda mahindi kutoka Latin America bei ndogo kuliko mahindi yaliyoko hapa, na gharama yote ya usafiri. Inakuwaje? Tija ndogo. Sasa tumefanyaje hapa? Mheshimiwa Spika, bajeti ya Wizara ya Kilimo iko pale pale, haijaongezeka. Lakini sisi ndani ya wizara kwa panga pangua tumeongeza bajeti ya utafiti kutoka bilioni 7.35 mpaka bilioni 11.63, ongezeko la asilimia 63. Ndio maana nasema watumishi wetu wana roho nzuri. Maelekezo tumekaa hapo mimi na naibu waziri, tafuteni hela. Wamerudi sasa, tafuteni hela. Wanarudi sasa, tafuteni hela. Tumeongeza hela hizo za utafiti. Na vile vile tumegundua kwenye sheria tunaruhusiwa kuanzisha mfuko wa utafiti. Haujaanzishwa, kulikuwa hamna kanuni. Kanuni tumezianzisha, tunazikamilisha. Kwa hiyo inawezekana fedha hizi tulizozipata tukaziongeza kutokana na mfuko wa utafiti. Na tutaongea na wadau wa maendeleo tuongeze hela, vituo vyetu vyote vya utafiti vifanye vizuri. Kwenye korosho kwa mfano sasa hivi, Mheshimiwa Spika, kila mahali tunataka kuzalisha korosho safi, lakini ukiangalia tija ya korosho yetu bado iko chini. Tunaweza tukazalisha twice as much pale Mtwara peke yake. Kwa hiyo tunaenda extensive, lakini intensive we are not doing anything. Nasikia Ivory Coast they are doing even better kuliko sisi hapa. Kwa sababu ya utafiti, vituo vyetu vimechoka ukiviangalia vya utafiti. Kama wanavyosema, ukizungumza utafiti unaona hii kwa kweli ni sawa na yule dada aliyesema yule daktari. It's not sexy. Kwa sababu utafiti ni patapotea. Unaweka hela unajaribu unakosa, unaweka hela unajaribu unapata, unaweka hela unajaribu unakosa, unakosa, unakosa. Nadhani Profesa Ndakidemi wewe ulishagundua mbegu moja. Kwa hiyo inachukua muda, lakini lazima tufanye. Hicho ni kipaumbele cha kwanza. Na katika utafiti, Mheshimiwa Spika, la kwanza, utafiti kuhusu mbegu. Tumeona wataalamu wetu wamegundua mbegu nyingi nzuri za mtama, ya mihogo, hata ya michikichi inayooteshwa chini ya uongozi wa Waziri Mkuu. Sasa naambia ile mbegu ukiota sasa hivi kwa hekta moja tunaweza tukapata mafuta takriban tani 5 kwa hiyo michikichi mpya ambayo tunaotesha hapa. Kwa hiyo tutakomana utafiti tu. Penginepo tukaondoka wizarani hatujamaliza, lakini tunaanza nalo, tunakomaa nalo. La pili kwenye utafiti ni kilimo bora. Kwenye pamba tunaambiwa hata spacing tu inaweza ikaongeza tija zaidi ya 50%. Spacing, na hiyo ni matokeo ya utafiti. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kinabaki utafiti. Haina maana kwamba masoko sio kipaumbele, kwa sababu haina maana kwamba tutafanya utafiti tukimaliza ndio tuende kwenye masoko. Vyote hivyo tunavibeba, na kuna vipaumbele vingine hivi tumevita vipaumbele vikuu vya mkakati. Yako mambo ya kujenga vihenge zaidi na sumu kuvu na kila kitu. Hivi ni vipaumbele vikuu vya kimkakati. Ukiona kimekuwa cha kwanza na kile cha masoko tutakwenda navyo hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, kipaumbele kikuu cha mkakati cha pili, mbegu, uzalishaji wa mbegu. Bajeti ya wizara imebaki vile vile. Panga pangua, panga pangua. Tumeongeza fedha kwa ASA kutoka bilioni 5.42 kwenda bilioni 10.58.
Na tumesema kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, hela za umwagiliaji tunazozipata tutakazopata kwenye mfuko wa umwagiliaji, na hela hizi, cha kwanza mashamba yote 13 ya ASA, mengi yapo tu, ni mapori yanatuletea ugomvi na wananchi. Tunaenda kuyafufua na tutayafanyia umwagiliaji ili tuweze kuzalisha mbegu throughout the year. Mheshimiwa Spika, tumeanza kwenye ngano. Tumehamasisha kilimo cha ngano. Tumeingia makubaliano na importers. Ngano kilo moja sasa hivi itakuwa shilingi 850. The best price wanasema wenyewe. Wanatudai mbegu ziko wapi? Nimetoa kibali, tumeagiza mbegu kutoka Zambia, just across the border. Hatuna. Mheshimiwa Bunge amezungumza alizeti hapa. Record imeimprove sana sasa hivi. Haitoshi. Kwa hata kwenye mkakati wa mafuta ya kula ambao tutazungumzia hapa, tutaimport mbegu na tutatumia revolving fund kwa hapa wakulima kuhakikisha tunazidi kuzalisha. Kwa hiyo tunahitaji mbegu ya kila kitu. Tunasikia waheshimiwa wabunge hapa wanazungumza. Mbegu za mahindi zinakuja kinyemela kutoka Zambia, za viazi zinakuja kinyemela kutoka Kenya. Na matokeo yake tukiwa tegemezi kwenye mbegu, security, food security, usalama wetu, uhakika wa chakula utakuwa mashakani sana. Kwa hiyo tumeongeza hilo. Mashamba yote tutafufua, tutafanyia umwagiliaji ya ASA. Mheshimiwa Spika, tutawatumia na sekta binafsi na tunawatia shime wazalishaji wa mbegu sekta binafsi. Tutapambana mazingira mazuri ya kibiashara, waongeze uzalishaji. Sasa baada ya utafiti umepata mbegu nzuri, unapata beta kilimo bora, kinamfikiaje mkulima? Huduma ya ugani. Huduma ya ugani. Mheshimiwa Spika, bajeti haijabadilika ya wizara. Bajeti tunayomaliza nayo, shughuli za ugani tulitenga shilingi milioni 603 tu. Kwa wakati tunazungumza idadi ya maafisa ugani wachache, lakini hata fedha zenyewe ndio hizo. Sasa panga pangua, budget ceiling ile ile, tumetoka kutoka kwenye shilingi milioni 603 za ugani kwenda mpaka shilingi bilioni 11.5 za ugani. Sasa wakati tunaongea unaambiwa sasa maafisa ugani, waziri, naibu waziri, maafisa ugani wako TAMISEMI, sasa kwa nini tukate huku tupeleke TAMISEMI? Tunapeleka hela hiyo maafisa ugani wawe TAMISEMI wawe popote, wanatumikia serikali moja. Hatutasogea bila kuboresha ugani. Wako wakulima wakubwa, viko vyama vya ushirika kama Kahama wameajiri maafisa ugani na unaanza kuona matokeo. Lakini sehemu nyingi mtu hajui afanye. Hapa Dodoma tukisema tulime alizeti, watu wengine wanavuna mbegu ile ile wanaenda kuotesha. Productivity inakuwa ndogo sana. Unaotesha lini? Kwa utaratibu gani? Kwa hiyo hiyo tunafanya. Na tutakachofanya kwenye ugani, hicho hasa ndio tunasema tunataka tusishindwe. Na tutajitahidi tusishindwe. Tutafanya nchi nzima mambo mengi, na tunashirikiana na vyama vya ushirika na makampuni binafsi kama ile NOSC, Njombe Outgrowers Services Organization. Tunafanya nao. Kahama Cooperative Society. Lakini nchi nzima tutapeleka huduma nyingi. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na yote tutakayofanya katika nchi nzima, tumechagua mikoa mitatu ambayo tunataka kufanya huduma za ugani kwa namna ambayo pengine hatujafanya kwa muda mrefu au tangu tupate uhuru. Tumechagua Dodoma, Singida na Simiyu. Tumeongozwa na umuhimu wa kuzalisha mazao ya mafuta. Alizeti at the heart of it. Tutafanya nini kwenye mikoa? Na tunajua tukifanikiwa tutarudi kwa waziri wa fedha ule mwaka unaokuja. Unaona matokeo haya? Unaona shughuli za ugani zinavyolipa? Hebu twende tukafanye kote. Kwa hawa, hii mikoa mitatu tunahakikisha namba moja, pamoja na baadhi ya maafisa ugani wengine tunawapa mobility, pikipiki. Nilishasema hapa, tunawasaidia kwa fedha za serikali, wawe na mashamba yao, walime, tuweze kukagua unalimaje wewe. Mashamba darasa yote yanafufuliwa ya mwanakijiji ambaye anaonekana anaweza kuwasaidia. Tutawafanyia mafunzo rejea. Wengine wameshafunzwa miaka 20, 25, wanafanya kazi, hawajafundishwa upya new techniques na new discoveries ambazo tunazo, mbegu mpya, better agronomy.
Tutahakikisha tunawapa smartphone. Smartphone zitasaidia vitu vingi. Moja, watakuwa na monitor masoko, lakini pili, sisi tutamonitor wanafanya nini. Kwa sababu kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa lazima ajaze kwamba amefanya nini kwenye mobile kilimo. Umeenda kumtembelea nani? Umeenda kumtembelea Mheshimiwa Gambo, lazima ujaze ulienda saa ngapi, tatizo lako lilikuwa nini, umemshauri nini, na simu yake. Kwa hiyo tunaweza tukakaa ofisini tukapiga, Mheshimiwa Gambo eti alikuja bwana shamba hapa. Kwa hiyo tunafanya hayo katika hii mikoa mitatu, na hii tutawapa soil tool analysis kits kwenye kila halmashauri na kadhalika. Na katika swala la alizeti ambalo tutalizungumzia huko, mbegu hazitoshi. Kwa hiyo tutatoa huduma ya ugani, na hii huduma ya ugani kwenye alizeti na pamba kwa Simiyu na alizeti itaongeza vile vile masuala kama mtama na mazao mengine yote, pamoja na Mheshimiwa Mavunde alivyosema swala la kilimo cha zabibu. Kwa mazao yote mabwana shamba watafundishwa namna ya kulima upya. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja tutapima matokeo ya hiki tunachojaribu kwenye mikoa mitatu. Tutafanya kazi na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na tutafuatilia kwa karibu, na wabunge tunawainvite muangalie. Sasa labda nilisemea hapa hapa kwamba katika mikoa mitatu nguvu kubwa sana itaenda kwenye alizeti na mazao mengine. Mbegu tutapata wapi? Sasa hivi tumeshazungumza na taasisi moja ya kimataifa, nadhani tumeshapata hela ya kuanzia. Tumezungumza nao juzi, nimefanya mkutano kwa Zoom. Inaweza ikaongezeka. Hela ikija hiyo, tunaita mkutano wa wakamua mafuta. Tutazungumza nao na mabankers kuhakikisha kwamba wakulima kwenye vyama vyao vya ushirika wanapata contract farming. Tunawapa mbegu. Hiyo mbegu ya hybrid ya chotara ambayo kwa sababu hatuna rekodi ya kutosha tutawaletea. Wakati wa mauzo tutarecover, alafu tutakuwa revolving fund. Kwa wakulima wakubwa bila kujali kwenye mkoa wa Dodoma, Singida na Simiyu, iwe ni Kiteto, iwe ni Simanjiro, Manyara huko, iwe Morogoro, tuta encourage na sisi wapate mbegu, waingie kwenye contract farming, ili sasa viwanda vya kukamua mafuta ambavyo sasa hivi vinafanya kazi miezi miwili mitatu minne vinafungwa kwa uhaba wa mbegu za mafuta viweze kuingia kwenye mikataba na wakulima katika mikoa hii. Mheshimiwa Spika, kipaumbele kingine sitavitaja vyote, tulizungumza ni umwagiliaji. Kwenye umwagiliaji bajeti tumeongeza kutoka bilioni 17.7 kwenda bilioni 51.5 kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini pili, tumeanzisha mfuko wa umwagiliaji ambao tunaamini tutautumia kwa ajili ya kuimarisha shughuli za umwagiliaji, na tutajaribu kuongea na wadau mbalimbali tuhakikishe kwamba tunapata fedha nyingi na kuchukua hatua ambazo naibu waziri amezieleza. Kwenye masoko, nizungumzie kidogo kuhusu masoko pamoja na mahindi. Kwanza tuanze na tumbaku, na Mheshimiwa naibu waziri nakushukuru sana kwa maelezo, lakini tunazungumza vile na ile kampuni ambayo iliondoka hapa. Prospect ni kubwa, watakuja hapa kwa ajili ya kurudi kwenye biashara. Wamewasiliana na Mheshimiwa Bashe, tumekubaliana, walitaka kutuma consultant, tumesema hapana, tunamtaka yeye mwenyewe aje tuzungumze, kwa sababu tunakosa ushindani. Hii ya kuambiwa huwezi kulima zaidi ya tumbaku ni zao pekee ambalo nilikuta watu wamekamatwa huko Katavi, wanaambiwa eti umelima tumbaku bila kibali, wakanyang'anywa hela zao. Nimetoa amri warudishiwe hela zao. Alafu unapewa pembejeo na makampuni hayo, unalima tumbaku, ukitaka kuuza unaambiwa wewe kupewa contract ya kulima tumbaku yako ni makinikia, wananunua kwa bei ya kutupa. Hilo tutalishughulikia Mheshimiwa Spika. Tunaanzisha mnada wa chai ambao tulishalieleza. Sasa twende kwenye mahindi. Tumebarikiwa sasa hivi tuna ziada kubwa ya mahindi. Kwanza niwahakikishie, kwanza hata kabla ya changamoto ya mpaka na Kenya, tuliita mkutano mkubwa wa wafanyabiashara wa nafaka hapa Dodoma, kuhimizana twendeni tukatafute masoko, sababu hasa masoko ni private sector, sisi kazi yetu ni kufacilitate. Tulizungumza tukaunganisha na mabalozi wote wa nchi jirani, DRC, Zambia, Malawi, Burundi, Rwanda, Kenya, wote tukazungumza na kufikia mikakati ambayo mingine tumeanza kuifanyia kazi. Hasa kwa upande wa Kenya niseme, mahindi yetu yanayoenda Kenya kwanza ni salama. Tunapima sisi ni salama, na nadhani hata wakati amezuiwa bado kwa namna fulani alikuwa anaenda. Sasa Mheshimiwa Rais ameenda Kenya, tumesikia wote tangazo mahindi yanakwenda. Natoa wito kwa wafanyabiashara, sombeni mahindi pelekeni, yanapendwa sana Kenya.
Na natoa wito tena kwa vyombo vyetu vya usalama barabarani. Mmetusaidia sana. Tukiona mtu anasafirisha mahindi, mahindi sio bangi. Ufuta sio bangi na mahindi sio bangi. Watu wamekuwa hara sana kule mpakani. Acha yaende. Yauzwe kwa vyovyote, yauzwe popote. Yauzwe kwa vyovyote, yauzwe popote. Yauzwe kwa vyovyote, yauzwe popote. Nendeni, serikali itasimama na nyie. Na sasa hivi ninavyozungumza, rate ya kupeleka mahindi Kenya sasa hivi nimecheki, tunaambiwa kwenye sasa hivi wastani wa tani 2000 kwa wiki. Kwa hiyo mahindi yanakwenda, tunafuatilia mpakani. Na washukuru sana. Namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais sana kwamba kwa ajenda yake ya kwenda Nairobi, mojawapo alichukua hilo na alinichukua na mimi, nilikuwa kwenye msafara wake. Na nilipata fursa ya kuongea na waziri wa kilimo wa Kenya. Alikuja mwenyewe mpakani Namanga na alinipigia simu. Kwa hiyo biashara ipo, ni soko kubwa, tulichangamkie. Kenya inaweza, mahitaji ya Kenya ni tani 600,000 ya mahindi. Bado tunacho supply kule ni tone tu. Twendeni tukauze. Mheshimiwa Spika, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko imetoka Sudani ya Kusini. Wamefanya mazungumzo mazuri sana. Wafanyabiashara wa Sudani ya Kusini watakuja hapa kwa ajili ya kukabilishana maelewano ya namna ya kuuza mahindi na mchele na mazao mengine Sudani ya Kusini. Mimi binafsi nimepanga tunaenda na msafara wa wafanyabiashara baadaye Sudani ya Kusini, na tutaenda DRC, mchele Zimbabwe na kadhalika. Na Mheshimiwa Spika, Zimbabwe wana mahindi ya kutosha, wanahitaji mchele. Humu ndani kuna mbunge mwenzetu ni mfanyabiashara, namsifu sana, ametusaidia kufungua soko la Eswatini, Swaziland. Consignment ya kwanza imeenda. Kwa hiyo tunataka kufungua masoko South Africa na maeneo kama hayo, na tumekubaliana wizarani, mtu anapoomba kibali cha kusafirisha mazao, kile akishasema nia yake, hata asiporudi tunamtafuta, na tumekubaliana utamfuata popote, umsaidie kujaza online apate kibali, bidhaa zetu ziende. Kwa hiyo tunaendelea kuchakarika kupeleka mazao sehemu nyingine mbalimbali, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niwahakikishie, mahindi sasa hivi Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko imepata bilioni 10. Tumewaambia waingie sokoni. Bei ya mahindi ni ndogo, wale wanafanya biashara nunueni, mchangamshe soko, nendeni mkauze. Kwa hiyo tumekubaliana wataanza kufanya biashara hiyo. Tuna mazungumzo vile vile na World Food Program, tuna mkataba, na pamoja na hivyo kuna mahitaji mengine ya mahindi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tunaamini Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto hii, tunaamini kwamba sasa soko litatulia, na hasa kama wafanyabiashara wakiona fursa ipo na mambo yanakwenda. Na kwenye mchele, Mheshimiwa Spika, tunauza sana Uganda sasa hivi. Tunataka kwenda Saudi Arabia na kadhalika na nchi nyingine kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Ili nisiache mambo mengine muhimu. Mheshimiwa Spika, ushirika. Ni kweli tuna changamoto ya ushirika. Ni kweli kumetokea na wizi mkubwa. Kweli kumetokea na ubadhirifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelisimamia sana. Mali za ushirika ziliibiwa mchana kweupe. Watu wameiba. Lakini chini ya uongozi wa Waziri Mkuu na Ikulu wakati huo na sasa hivi mali nyingi imerudi. Kweli tumekuwa na majizi humo, lakini sio wote ni majizi kwenye ushirika. Tulimwalika mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kahama, nitamwalika hapa siku moja. Angalia, ananunua pamba kwa bei nzuri kuliko mtu mwingine yote. Kahama sasa hivi pamba inatoka sehemu nyingine na kimbilia kule, analipa hela na baadaye analipa na nyongeza, na wameajiri na maafisa ugani. Tusimame na ushirika. Waheshimiwa wabunge, naomba tusaidiane tujenge ushirika, ndio nguvu ya mnyonge Tanzania. Pamoja na matatizo yote, matatizo hayo ni pamoja na aliyosema Mheshimiwa Saashisha. Na Mheshimiwa, ulivyosema timu ilishaenda kufanya uchunguzi, ripoti ilikuwa haijafika kwangu, ilikuwa kwenye tume, nimeipata, nimepitia. Tusipuuze anachosema Mheshimiwa Saashisha. Mheshimiwa Bashe nimemuomba ajipange aende Kilimanjaro kwenye ziara. Moja wapo atakwenda kulishughulikia hili. Mambo ambayo nimeyaona siyasemi sasa hivi, lakini hatutapuuza ulichosema Mheshimiwa Saashisha, watu wasije wakadhani kwamba unaropoka. Umetusaidia sana kutueleza hilo. Kuhusu stakabadhi ghalani, narudia tena, Mheshimiwa Bashe amelieleza vizuri sana. Na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote Walioeleza changamoto na walioeleza faida. Kwa hiyo naomba, ni tutaomba na tutamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye hili mamlaka ibaki Wizara ya Kilimo, na pamoja na kwamba kuna maduhuli kwenye mazao, tusianzishe stakabadhi ghalani kwa lengo la kukusanya maduhuli ya serikali, pamoja na kwamba tunahitaji maduhuli hayo, kwa sababu tunamwadhibu yule anayepeleka kwenye ghala alafu tunaacha hao wengine. Na vile vile kuna geographical factors, kuna wingi wa mazao yanayozalishwa. Kwa sisi ndiyo tutakaotoa kibali kwamba zao hili liingie stakabadhi ghalani. Napenda kuhakikishia tutafanya hivyo consultatively. Tutakaa chini wote na waheshimiwa wabunge na wawakilishi wa wananchi, mtashirikishwa pale ambapo tunaona inaweza kafanya kazi, tutapenda tuje tushirikiane tufanye kazi. Mheshimiwa Spika, nimalizie mambo mawili haraka haraka. Moja, nashukuru waheshimiwa wabunge na napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge wetu wote wa Siha, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Longido, Monduli, Simanjiro, Mwanga. Wakati tunapambana nzige tulijifunza mambo mengi, tukagundua kwamba kilimo anga ni kama vile hatukuiendeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo na sasa tumetonga, tulikuwa na shilingi milioni 150 za kilimo anga. Sasa hivi kwa bajeti ile ile, narudia, bila kuongeza ceiling, panga pakua, tumeweka bilioni 3. Na humo ndani mojawapo tutanua ndege. Hizi ndege za mashirika mengine ni zetu pamoja. Shirika la ndege wa Jangwani sisi ni wanachama, na naamini ni nchi mbili tu, Tanzania na nchi nyingine ndio zimelipia ada. Kwa hiyo mlivyosikia tunapiga kelele ndege irudi, ni ndege yetu kama ilivyo ya Kenya, Ethiopia, Sudan na kadhalika. Lakini tunahitaji moja ya akiba hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana kweli kweli na kadhalika. Napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge ambao tulishirikiana kwa mikoa na kwa wilaya. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, swala la mitaji limezungumzwa sana humu. Benki ya Maendeleo ya Kilimo imesemwa na kadhalika. Tutaomba tuwe na siku ifanyike semina, tutakuomba Mheshimiwa Spika, kwa sababu modus operandi ile benki sivyo ambavyo kila mtu anavyoiamini. Sasa kama kuna mawazo tutaongea, lakini ukweli ndio hivyo. Kuna namna inavyofanya kazi na kuna maeneo mengi sana imefanya kazi kubwa sana. Nimeenda Minjingu nimekuta wamewekeza vizuri sana kwenye upanuzi wa viwanda. Tumeenda maeneo mengine wamekopesha wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo tutawaleta hapa, lakini tumeunda kamati high level panel na nimemchagua Mheshimiwa Bashe awe chair. Nashukuru sana wakuu wa mabenki wote pamoja na mkuu wa pasi yuko pale kwenye speaker gallery pale. Wamekubali, watakaa kwenye hiyo kamati, watafanya kazi kwa takriban miezi 4. Watapata fursa ya kuongea na kila mtu ili tuweze kupata namna ya kufund kilimo kwa namna ambayo sio ya gharama kama hii. Labda la mwisho ambalo nimelisahau Mheshimiwa Spika, nimalize. Kwenye ushirika tunapitia sheria upya. Na kabla hatujaja na sheria hapa, tutahitaji kwa consult wabunge wote. Tunataka tuende kwa makini sana, kwa sababu tunataka ushirika ukue. Tunataka AMCOS zifanye vizuri, hatutaki zife, lakini tunataka tujue ni nini vikwazo ambavyo tunavipata sasa hivi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa muda huu. Mheshimiwa wabunge, nashukuru sana.
Kabla hujamalizia, kuna wabunge walikulaumu kidogo kwamba kwenye hotuba yako hukugusa masuala ya horticulture kabisa, na kwenye majibu hapa pia umesahau horticulture.
Mheshimiwa Spika,
Kama una neno moja mawili ya kusema.
Mheshimiwa Spika, nimeongea strategic intervention bila kutaja zao lolote. Tulivyosema utafiti, hatukusema kwenye zao gani, ni mazao yote. Kwenye hotuba ya bajeti nadhani tunaweza tukaonyesha hapa alivyosema Mheshimiwa Kimeo, tulimpelekea kitabu na kumuonyesha reference. Na sio kwa bahati mbaya tulimwalika Dr. Mkindi hapa kama mgeni wetu, kwa sababu horticulture ni kati ya mazao ya mkakati na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuguide. Labda nitoe na mfano. Arusha tutakuwa na kikao cha Investment Forum into Agriculture. European watakuja Arusha. Na swala kubwa ambalo tunataka kuongea nao ni kurudisha ile logistical arrangement ambayo inasaidia sana kwenye kuexport horticulture. Kulikuwa na cold chain system, walikuja hapa kwa namna fulani wakashindwa, wameenda Ethiopia wanafanya vizuri sana. Niliongea na balozi nadhani wa Uholanzi, alivyonieleza nikasema nataka tuwaite tena tukae nao tuone kama wanaweza karudi ili mkulima wa parachichi Njombe pale aweze kuliexport haraka sana na bila uharibifu. Kwa kweli hatuwezi kupuuza horticulture, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa.